Wakati huu tukujuze kuhusu kampeni ya kuchangia damu ambayo imekuwa ikifanywa mara zote na Damu Salama na tufahamu pia mara hii ni kitu gani ambacho wanatamani kutuambia kuhusu upatikanaji wa damu, lakini pia namna ambavyo wananchi wanaweza wakashiriki kuokoa maisha ya wengine kwa kuchangia damu. Hilda.
Naam, na tuko hapa na Kizito Tamba ambaye ni mwelimishaji jamii Damu Salama makao makuu. Karibu sana Kizito.
Asante sana.
Wakati huu kwa sababu hili ni jambo endelevu ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara, kwa nini wakati huu tena?
Tumerudi tena wakati huu kwa sababu kuna matukio muhimu yanaenda kutokea. Tumerudi kwa sababu kuna Simba Day ambayo tunategemea mapema wiki ijayo, lakini pia kuna Yanga Day ambayo pia na yenyewe inakuja. Kwa hiyo tumerudi tena wakati huu kuhamasisha wale wanachama wa hivi vilabu, basi tuungane nao kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania, kwa sababu sisi kama Damu Salama mtaji wetu ni wananchi, na wananchi tunawapata kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona tuje na hizo siku mbili kwanza kwa kuanzia, lakini tunapenda na vilabu vingine pia viige huo mfano.
Na ni jinsi gani sasa mmefungamanisha matukio haya na utoaji wa damu? Yaani kwamba, hebu tufafanulie vizuri, kwamba watakaofika uwanjani kutakuwa na utaratibu ambao umewekwa kuchangia damu au itakuwaje?
Kwa siku tukianza na hii Simba Day ambayo ndio inakuja haraka kabla ya Yanga Day, Simba wao tayari tumeshaka na tumepanga utaratibu, tunategemea tarehe 29 na 30 wao wameshatambua maeneo ya kufanyia hayo mazoezi ya uchangiaji damu.
Yes.
Kwa hiyo siku ya tarehe 29 na 30 kabla ile siku yenyewe ya kilele cha Simba Day, sisi tutakuwa nao kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Ndio. Kwa hiyo kwa ratiba ambayo wameitoa mpaka sasa hivi ni kwamba uzinduzi utakuwa Karume. Kwa hiyo kwenye viwanja vya Karume pale wao, sisi tutakuwepo pale, lakini pia kutakuwa na pale Kariakoo Msimbazi ambako kuna ofisi yao pamoja na Buguruni. Kwa hiyo tunategemea kwamba hizo sehemu pia na sisi timu zetu za ukusanyaji wa damu zitakuwepo.
Na vipi kwa upande wa timu ya Yanga?
Ya Yanga bado hatujawa na ratiba nao kwa sababu tunajua kwamba itakuja, kwa sababu tumezoea kwamba kila mwaka hiyo ratiba ipo, lakini hatujakaa nao mezani na kuwa na ratiba ya pamoja ya matukio kwa sababu baada ya kuwatafuta wao wako safarini bado hawajarudi. Kwa hiyo tunategemea baada ya tarehe 30 tutajua tutakuwa maeneo gani na Yanga.
Mbali na washabiki wa vilabu hivi viwili, lakini bado milango iko wazi kwa Watanzania wote kushiriki. Pengine utukumbushe pia hasa juu ya sifa za mtu ambaye anaweza akachangia.
Sifa za mchangiaji damu ni zile zile ambazo tunazizungumza mara zote kwamba lazima mtu awe na afya njema siku ile anaamua kuchangia damu, asiwe anatumia dawa, asiwe ana ugonjwa wowote. Lakini pia awe na umri kati ya miaka 18 na 65 anaweza kuchangia. Awe na uzito usiopungua kilo 50, yani maana yake awe na uzito wa kilo 50 na kuendelea anaweza kuchangia. Pia anatakiwa huyu mchangiaji awe kama ni mwanamke basi asiwe mjamzito au ananyonyesha.
Yes.
Ndio.
Kwa sababu hawa na wenyewe pia wanahitaji, ni wahitaji.
Wao ndo wahitaji sasa. Kwa hiyo
Sawa sawa. Lakini hali ikoje? Kwa sababu kuna wakati nilikuwa najaribu kufuatilia mahitaji, nafikiri zinahitajika chupa kama 600,000 hivi kwa mwaka Kwa mwaka, na uwezo ambao tunao mpaka sasa hivi ni tumekusanya chupa laki kiasi gani na upungufu uko kiasi gani, ili pia Watanzania wafahamu ni kwa kiasi gani wanahitaji kujitoa kwa ajili ya kuongezea pale palipopungua.
ndio. Ndio. Kwa mwaka. Sasa sisi ukiangalia mwaka wetu ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Na kama ulivyosema, naona unazijua vizuri data za damu sasa baada ya kufanya vipindi vingi. Sisi tunahitaji chupa 600,000. Tunasema 600,000 kwa sababu ni 1% ya population, wakazi.
Yes.
Na hii tunaangalia kwenye ile sensa ambayo imepita. Sasa 600,000 point ukiwajumlisha na Wazanzibari. Kwa bara peke yake ni 590,000.
Sasa mpaka sasa hivi makusanyo ni tunaingia kwenye asilimia kati ya 84 mpaka 86. Kwa hiyo bado kuna asilimia ambazo tunaendelea kupambana ili tufikie, kwa sababu tukitimiza sasa, na upatikanaji wa damu sio sawa na labda mazao mengine au madawa kwamba zinaweza zikakaa store muda mrefu.
Yes.
Damu ikipatikana huwa inatumika. Kwa hiyo unaweza kukuta mara nyingine inashuka upatikanaji, mara nyingine inaongeza upatikanaji, lakini tukiwa nayo tunajihakikishia usalama. Na hii ni kwa sababu ya ajali zinazotokea, wagonjwa ambao wako mahospitalini.
Yes.
Kwa hiyo tukiwa nayo tunajihakikishia kwamba tuko salama.
Lakini katika hii ya upatikanaji wa damu mnahitaji sio tu damu, kwa sababu damu amwekee mtu damu yoyote, lazima pia damu iendane na kundi lake na mambo mengine kama hayo.
Ndio.
Mnapata changamoto gani kwenye damu ambazo zinakusanywa? Pengine kuna baadhi ya makundi ya damu mnashindwa kuyapata kirahisi, ama kuna baadhi ya watu wakifika katika hali ambayo wanahitaji damu wanakuta kuna upungufu kutokana na aina ya damu yao ama kundi lao la damu, ama changamoto iko wapi hasa?
Changamoto ipo. Changamoto ipo, unajua kwenye mgawanyo wa makundi ya damu wale waanzilishi au wanasayansi ambao wametutangulia na wakatambua haya makundi, kwanza walitambua kuna makundi tunaita ABO.
Yes.
Haya ABO ni zile damu group A, B, AB na O.
Ndio.
Tunaita ABO. Sasa kutambua ABO au kuwa na group mojawapo kati ya haya ni nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni kujua kwamba A ni negative au positive au hasi au chanya.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa ukijua hasi au chanya ni kundi lingine. Sasa tukianzia hapo ni kwamba watu au asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya Watanzania tuko grupu tunaweza tukasema A, tuko watu wengi zaidi, lakini tuna AB ni wachache sana.
Yeah. Yes. Wenye AB.
AB wachache sana. B wapo wa kutosha na O ni wengi zaidi, labda asilimia zaidi ya 70.
O zote kwa maana negative na positive.
O hapana, O positive
O positive
O positive ndo kubwa.
wao wako wengi sana.
wako wengi.
Yeah. Sasa ukija kwenye negative, kama nilivyosema kwamba mgawanyo wa kwanza ni ABO.
Yeah.
Sasa ikiwa positive ni rahisi kuwapata, lakini wenye positive wote, lakini ukiwa negative ni ngumu kidogo.
Watu wenye positive ni ngumu.
Kwa hiyo changamoto inaanzia hapo.
Tena hasa O negative, sio?
O negative kwa sababu sasa O negative yeye anatoa kwa wote na anatambulika sana, mnamjua, nafikiri na nyinyi mnamjua vizuri, lakini mwenye changamoto zaidi ni AB negative, kwa sababu AB negative na AB positive hawa moja kwa moja pasenti yao ni ndogo sana
Ambao wao wanatoa kwa wote. Kwa wote. Lakini anapokea kwa mmoja tu ambaye kundi hilo.
Yeah. Upatikanaji, availability.
kwenye jumla, ndio kwenye ujumla wa idadi yetu wa Tanzania upatikanaji wake ni mdogo sana, ni chini ya 1%, na hii tunaangalia kwenye research au utafiti uliofanyika mwaka 2017 18 mikoa ya Tanga, Moshi na Arusha, tulipata hawa AB walikuwa chini ya 1%.
Yes.
Kuna sababu zozote za kitaalam zinazoeleza labda uchache huo unatokana na
Sasa
Nafikiri masuala ya genetics.
nini?
ni genetics kama unavyosema, lakini pia unajua hizi damu mara nyingi baadhi ya tunaweza kusema species au aina ya watu wana aina fulani ya damu sana. Kwa mfano hizi negative tunasema ziko sana bara Asia na Ulaya kidogo. Kwa hiyo bara Asia wale Wahindi nani wa China wale wana negative nyingi. Wao positive hawana za kutosha. Sisi tuna positive nyingi kuliko negative. Kwa hiyo ni mgawanyo wa kibiolojia
Kwa mantiki hiyo, kitu ambacho ninajifunza hapa ni kwamba ni muhimu kila mtu akajua kundi lake la damu.
sana sana,
Ukishajua kundi lako la damu, kwa mfano ukijua labda wewe ni hiyo AB positive au negative, unajua kabisa kwenye kundi langu hili watu wanaohitaji damu, yani demand ni kubwa. Kwa hiyo inabidi sasa wewe ujitoe sana.
ndio ujitoe sana, ujitoe sana na
Kwa sababu inawezekana kuna mtu unakutana naye mtu mzima, ukimuuliza kundi lako la damu hajui.
hajui na inasaidia. Unajua kwenye emergency unaweza ukawa mama mjamzito, unahitaji damu haraka, watu watatumia taarifa yako mwenyewe kwanza kutafuta damu inayoendana na wewe.
Yes.
Lakini pia kuna hizi ajali zinazotokea, pia huwa tunakimbilia kujua ni aina gani ya damu unayo, ili hata utafutaji uwe rahisi.
Yeah.
Sasa ukipata ile damu ni swala tu la kuhakiki kwamba je, ile B uliyoisema ndio yenyewe.
Alafu unapatiwa. Kwa hiyo ni rahisi.
Inakuwa rahisi zaidi.
Kwa hiyo challenge ambayo tunawachia watazamaji wetu, swali, je, unajua kundi lako la damu? Majibu unayo. Na hayo majibu yafanyie kazi. Kama hujui, natakiwa ujue. Ni muhimu sana. Tumalizie kwa kuhamasisha sasa wananchi katika kujitokeza kwenye haya matukio, lakini pia kuendelea kujitoa kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine kwa kuchangia damu.
Kuhamasisha kwa vikundi ni rahisi sana, na ndio maana tumeenda kwenye hizi klabu za michezo. Kwa hiyo ninge labda ni rai yangu ni kwa vilabu vingine. Yanga na Simba wameonyesha njia, lakini tuna vilabu vingine kwenye ligi kuu nafikiri sio chini ya 20 viko kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ningeomba na vilabu vingine kwenye maeneo ambayo wao wapo, kwa sababu sisi tunafanya kazi, sisi Damu Salama ni Wizara ya Afya moja kwa moja, lakini tunafanya kazi na TAMISEMI. TAMISEMI inasimamia hospitali zote za wilaya, za halmashauri na vituo vya afya kule chini. Wizara ya Afya inasimamia hospitali zote za mikoa pamoja na hospitali za rufaa na lakini tuna taasisi kama Muhimbili. Kwa hiyo ningetoa rai kwamba mwanachama yoyote awe wa Simba, awe wa Yanga, awe wa JKT, tuende kwenye uchangiaji wa damu kwa vikundi. Na wakiwa tayari basi tunaweza kuwasiliana nao kutoka kwenye hizo sehemu ambazo nimeshazisema tayari kwamba hata hospitali ya wilaya ukienda utapata hiyo huduma na unaweza ukatupa taarifa.
Asante sana. Ni Kizito Tamba ambaye ni mwelimishaji jamii Damu Salama makao makuu. Tunakamilisha naye kwa sasa hivi.